JTM. JTM again. I'm Francine from Kisumu, but here in Nairobi, I stay in Umoja.
Amen. Mpigie watu wa Kisumu, watu wa Umoja makofi mazuri. Ehe.
Niko hapa kushukuru Mungu kwa mengi amenitendea. Kwanza nataka nimshukuru kwa afya yangu. Vile nilivyokuja JTM, nilijua JTM in 2017. Wakati huo nilikuwa na a lot of headaches, magonjwa zingine hata sielewi. Nikienda hospitali wanasema hakuna, but niko na headache and I used to bleed at 3 in the morning. Nilikuwa naamka toka damu kwa mapua kuanzia tu nikiwa mdogo. So vile nilijua JTM, nilikuwa na dedicate na kuja services na nilikuwa naogopa ama naenda kukufa. So nilidedicate spirit of death, natoa vision for healing. Then for some time ikaanza kudisappear. Ikaanza siku ingine naamka, sikuamka katikati ya usiku 3. Then hivyo ndo nilipona. Alafu headache pia ikapotea. Alafu mamangu in 2020 alikuwa na corona. Ile corona mlisikia. It was so bad mpaka alikataliwa hospitali. Yani tulijua she was going to die. But juu nilikuwa tayari niko JTM, nikadedicate to destroy spirit of death, nikamspray water, then nika continue dedicating kila saa, like after midday, jioni nina dedicate. Then I had a dream that amepona. Kuamka asubuhi nikamuona hapo nje. Na imagine alikuwa mtu aamki, anapumua ni kama anakufa. But nilishukuru Mungu, nikashangaa, we kumbe kuna Mungu hapa. Na hivyo nilizidi sasa kujua Mungu wa hapa.
Amen.
Sumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kama Mungu anaondoa magonjwa ya ajabu ajabu, ya ajabu ajabu, huyo Mungu akuponye hata wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Dedication, anointing on, personal dedication.
More fire. More fire. More fire.
Na wewe je?
More fire.
Ehe.
Shida ingine ni rejection. Nilikuwa na rejection sana. Ukienda interview una favor, unakataliwa hata na marafiki, hata watu wa kwenyu. Imagine watu wa kwenyu wanafaa kusaidia lakini hawakusaidii. Wanasaidia wengine na wewe uko tu hapo. So wakati nilijua JTM, nilikuwa nafanya personal dedication, vision, nafanya vision ya kazi, nafanya prayers. Then nika realize fit anointing. So nikiwa nafanya fit anointing, sasa favor ikaanza kukuja. Sasa yani nakubaliwa kila mahali, nikienda kila mahali nakubaliwa. So paka leo vile naongea, rejection iliisha. Siku hizi I'm favored everywhere and I thank God of JTM in Jesus name.
Jamani, sumpe Yesu makofi mazuri. Hata wewe upokee favor. Mwambie mwenzako pokea kibali. Popote penye utakanyaga ukubalike. Sema amina ya kilo. Ehe.
Testimony ya pili ni kuhusu familia yangu. Baba yetu alikufa kitambo tukiwa wadogo, akaacha family changa. So tulikuwa na umaskini sana sana. Hakuna mtu anaweza saidia mwenzake. You can imagine we are so many. Kuna wale pia wamesoma lakini hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Hata mamangu mwenyewe hakuwa na kazi. Lakini vile nilikuja kwa haya madhabahu, nikaanza kudedicate family, nikitoa vision of family, church construction. Then all of a sudden in 2023 my brother kaniambia amechaguliwa kwenda Somali. Sasa nikafurahi na kujua we hapo ni Mungu. Nikakuja hapa nikamtolea vision ya kazi, nikamdedicate personal dedication. Then the whole of 2023 akawa huko. Nikizidi tu kufanya church construction kwa sababu sasa alikuwa anapata pesa ananitumia, so ningepata sadaka ya kutumikia Mungu. So akarudi this 2024, vile alirudi akatuambia anaenda kununua shamba. Kumbuka tulikuwa familia ambayo hakuna kitu. Yani tuko tu tunachekwa na majirani, yani tuko tu. And remember my dad was a lecturer lakini hakuna kitu alituacha nayo. So nikazidi hivyo kumfanyia hizo personal dedication, nikimfungulia vision ya kazi, na pia family mzima nilikuwa nawafanyia personal dedication separately. Then akanunua shamba.
Kidogo kidogo tena akajenga rentals. Sasa kumbuka tunaweza saidiana, pesa inatoka pale kwa rentals. Tukashukuru Mungu wa JTM, God of Fire.
Sumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hayo makofi hayana, mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Ye Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hata wewe Mungu anaenda kufanya kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mungu wa JTM.
Yes.
Mungu wa Prophet Peter Manyuru.
Yes.
Huu mwaka hata kusahau, atakutendea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata wewe utakuja na testimony, testimony, testimony.
Amen.
Ambia mwenzako na kutabiria mimi upokee testimony kwa jina la Yesu.
Amen. I receive.
Mwambie mwenzako na kutabiria upokee testimony.
After some time, kumbuka amejenga rentals. Akanikujia akaniambia ati ona hii. Sasa nikashindwa naongea juu ya nini, ati toka nje. Kuangalia ati amenunua gari. Nililia sana nikasema Mungu wa papa, umekumbuka wale waliokuwa wamesahaulika. Imagine leo tuko na gari kwa familia na nashukuru Mungu sana.
Amen.
Pigia Yesu vigelegele na nderemo. Familia ambayo ilikuwa imedharauliwa kwa kupitia kwa kufungua vision na kudedicate.
Yes.
Ndugu amejenga rental.
Yes.
Ndugu amenunua gari. Ndugu anafanikiwa. Simama juu, piga vigelegele kwa Yesu. Simama, piga vigelegele kwa Yesu. Simama, piga vigelegele kwa Yesu. Sema yeah. Kalia huyu adui, hiyo kichwa yake yaishe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ehe, yani Mungu kupitia kwa dada ndugu anafanikiwa. Na kutangazia leo na ukwe wa msaada kwa familia yenu, kwa msaada kwa ndugu zako na dada zako, wainuke kupitia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Chapia Yesu makofi ya kilo. Ehe.
JTM, imagine haikufika hapo. Haikufikia hapo. Mimi pia nikazidi tu kuomba, kukuja kufanya teachings za hapa kanisani. Then after some time, like 3 months, bro akakuja akatuambia amepromotiwa kazini. Kwa hivyo saa hii ako na cheo ingine. Na mimi nashukuru na nimeshangaa sana. Mungu wa hapa jamani, tunataka nini kama si huyu Mungu jamani? Anashukuru sana Mungu wa papa.
Supigie Mungu wa papa makofi. Kitu ni hiki, fungua vision, dedicate. Utaona baraka zinakuja zenyewe, zenyewe, zenyewe.
Amen.
Promotion inakuja yenyewe.
Amen.
Wacha niulize, ndugu yako ambaye kanyaga hapa?
Hajakuja.
Sasa yeye ndiye anafanya hiyo ka? Dada anafungua vision, ana dedicate, na huko kunafanya nini? Baraka inasonga. Na wewe usifanye namna hiyo. Pigie Yesu makofi mazuri jamani.
Amen.
Ehe.
Honestly, huyu Mungu wa hapa ni mkali, ni mnoma yule.
Mnoma, I see.
Dada yangu pia mwenye kuwa na kazi, after huyu ndugu yangu kubarikiwa, sasa baraka zilikuwa zinafuatana tu. Last year my sister alipatana na some job opening ya bank. Then aka-apply, akaniambia ame-apply. So mimi nikakimbia huku nikafungua vision, nikamfanyia personal dedication. Then akaniambia ati amefaulu hiyo interview na walikuwa wanatrainiwa for a period of 6 months, then deployment. Then sasa mimi nikazidi kumwombea, training kakaisha na wakaambiwa aishi hapo, wanaenda graduation in Nigeria. So nikawa na doubt, ama ni scam. Nikasema hapana, it's either scam ama ni Mungu wa papa, but I am hoping ni Mungu. So akapanda ndege, you can imagine, akapanda ndege, something we did not expect. Sistangu akaenda international Nigeria, akafanya graduation, then akaulizwa kama atafanya Nigeria ama atafanya Kenya. Akapostiwa Westlands hapa Kenya. Anafanya kazi United Bank of Africa, earning a good salary that we never expected.
Hello.
Hello.
Mungu hapa ni nini?
Ni mnoma.
Sema ni mnoma.
Ni mnoma.
Huyo Mungu atetee wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ehe.
Niko na evidence kuonyesha vile alienda graduation Nigeria.
Eh.
Amen.
Hayo makofi ni ya mtu kwenda Nigeria, amepanda ndege. Ehe.
Sasa leo familia yangu imekuwa restored. Sasa siku hizi hatulii vile tulikuwa tunalia. Tunaishi tu vizuri tukishangilia Mungu, tukifurahia Mungu wa haya madhabahu. Na pia testimony ya mwisho ni testimony kuhusu mtihani ambayo ilifanywa. Kuna dada yangu alikuwa form 4. Alikuwa anaendelea vizuri kiafya tu, kuwa tunasikia makesi. So vile alikaribia kufanya mtihani, ati sasa anafura uso, mwili mzima anawashwa, hawezi kaa darasani, akakataliwa na kila mtu. Sasa akawa analala tu sick bay, juu alikuwa anaambiwa na wenzake, wewe umerogwa, toka usikae na sisi. So mi nikazidi tu kuomba, nikafanya to destroy spirit of death, nikafanya church construction, nikamfanyia personal dedication. So nikazidi tu, anapelekwa hospitali, daktari wanasema ati hawajui hiyo ugonjwa. Sasa hakuna vile anaweza saidika. So mi siku lose hope, though niliendelea kuomba, nikaambia Mungu, jamani Mungu usiniaibishe. Umekuwa tukifanyia makubwa, umetutendea mingi, but you're the same God yesterday, today and forever. God of Apostle Peter Manyuru, you're not a God who lies. You're a faithful God. So vile ilibaki one day nikaomba Mungu, sasa nikafanya vision of healing, nikadedicate. Then nikaambia Mungu, nimekuachia. Sasa saa hii hapa penye imefika, nimekuachia. Then nikafanya vision to score an A. Kwa hiyo envelope vision, nikaandika tu vision to score an A. So nikaachana nayo, nikafanya vision. Then day 1 akaanza mtihani, hatukusikia case. Day 2 mpaka akamaliza mtihani. Imagine hakufura entire exam. Na nikashukuru Mungu.
Sumpe Mungu wa mtume makofi mazuri.
Amen.
Ehe.
Then ikafika wakati wa
Amen.
Ehe.
siku ya mtihani kutolewa results, nilikuwa na ndoto, nikaota mama wa spiritual mother ananiambia nitoe testimony. So I was like, testimony. Na nikatoa about my family, nikamwambia, Mom, you've been praying for me and my siblings are doing faringly well. Sasa nikashindwa, ama Mungu anaenda kutenda kitu, bado mtihani haijatoka. Then siku ya kutoka kwa mtihani, to our surprise, the God who answers by fire. Imagine alipata A minus to the glory of God.
Amen.
Celebrate Jesus.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Amepata A.
Yes, amepata A na imagine ni msichana na amepata mathematics A plain. Mungu wa papa ni nani?
Hey.
Ambia mwenzako Mungu wa papa ni nani? Akisema ndio ni ndio. Anatenda kila dakika, kila saa.
Yes. Yes.
Chapia Yesu makofi.
Amen.
Tushangilie huyo dada kwa kufanya vizuri. Kitu unatafuta.
Yes.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Yes. Amen.
Kama ni hiyo kazi, when Jesus say yes, nobody can say no.
Yes. Amen.
Mpe mwenzako mkono namna hii, mwambie hiyo kitu ambayo unatafuta upate kuanzia leo. Upate kuanzia leo.
Amen.
Wapi vigelegele?
Amen.
Ukiona unaongea na mtu na amenuna amekasirika, muulize wewe ni kama hujui uko wapi.
Yes.
Halo. Lakini kama unajua uko hapa, hata kama adui amekutingiza kidogo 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 kidogo, kuna siku Mungu anafungua mlango, mlango.
Amen.
Ehe.
Oh, mi nashukuru sana kwa sababu wa Mungu wa hapa ameturestore kifamilia. Sijui hata hii madhabahu haingekuwa, sijui ingekuwaje.
Ni kweli.
Because hii madhabahu ni kama emergency, ile ya hospitali unasikia ka headache unakuja hapa inaisha. So mi nashukuru Mungu sana kunirestore, na I would like to advise everyone, mambo ya kuosha kanisa imenisaidia sana. Watu wazidi kutumikia Mungu pia kwa kuosha kanisa. Alafu please never give up, just don't give up. On this altar there is your solution. Sasa zidi kutia bidii, kufuatilia mafundisho na kutumia prophetic tools, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Amen. Our testifier is Sister Felicine Atieno, coming from Kisumu. She knew Jesus City Ministry back in 2017, and her first testimony is on sickness. She says, before knowing Jesus City Ministry, she was very sick. She had severe, severe headaches and H. pylori. She visited many hospitals but didn't get help. She used various types of medicines but wasn't healed. She came to church, did dedication to destroy the spirit of sickness, and from that she got her instant healing to the glory of God. Also back in 2020, the mother had contracted coronavirus, but through personal dedication and dedication to destroy the spirit of sickness, the mother was healed to the glory of God. Let's celebrate the God of this altar for that powerful testimony of healing as we also tap into receive our permanent healing to the glory of God. Again, she continues to say that the spirit of rejection had taken charge in her life, that every person hated her with no reason. She couldn't even secure a job, but after dedications, she also received favor in every corner of her life. Let's celebrate Jesus for that testimony, as we also believe to receive favor in Jesus' name. Her second testimony is on breakthrough in the family. The spirit of poverty had won over her family. There were no progress in the family. They had no land. And after knowing the altar of solution, the altar of Jesus Teaching Ministry, she came to church, took anointing oil, planted in their land, opened vision for each of the family member, and dedicated them personally. After this, the brother got a breakthrough in his job. He actually went outside Kenya. And after getting his job, his salary was increased. In a duration of 1 year, the brother built rentals. Our sister didn't stop there. Being the Moses of the family, she continued doing personal dedication for the brother, and through that, the brother bought a car to the glory of God. And today, our sister is here with an evidence to show that indeed the God of this altar is the God that answers by fire and by power. The blessings of God didn't stop there, JTM members. Again, coming to the end of last year, the brother received a promotion at his workplace. Just see what God of this altar does. The God of Apostle Peter Manyuru. Let's give him a mighty hand clap for that powerful, powerful testimony as we also tap into be in possession of each and everything. The miracles didn't stop there. Again, through dedication, her sister came across a post on the internet of a job vacancy as a banker. Our sister, being the Moses of the family, took the step of faith and dedicated. And the sister received a breakthrough, traveled to Nigeria, graduated, and on coming back to Kenya, she opted to work here in Kenya. And she got a well-paying job at United Bank of Africa. And our sister is here with an evidence to show the graduation that happened due to the dedications in Jesus' name. JTM members, indeed, God of Apostle Peter Manyuru does wonders. Let's celebrate the God of Apostle Peter Manyuru for that wonderful testimony. Again, our sister continued to say the younger sister who was in Form 4 was having attacks. Yet she was a candidate, candidate 2024. Out of nowhere, her body will just swell. They visited many hospitals, but to no avail. The doctors would run many tests, but were not detecting anything. At this time, since the sister was in school, people were rejecting her. No one wanted to be around her. Others would even say that the sister had been cursed. But through dedication to destroy the spirit of sickness, through dedication to destroy the spirit of death, and through personal dedication, JTM members, a candidate who was sick the entire time scored an A- minus to the glory of God. And today our sister is here with an evidence of the result to show that indeed the God of Apostle Peter Manyuru is the God that answers by fire and by power. Let's celebrate the God of Apostle Peter Manyuru for that wonderful testimony of success as we also tap in to receive our own testimony in the glory of God. Let's celebrate our testifiers as we also tap in to receive our own testimonies in the name of Jesus Christ.